Naomba umsalimie jirani yako, muulize sasa, mwambie hai, muulize wiki yako imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wote kwa miguu yetu, tusimame, tusimame kwa haraka kwa sababu ya masaa. Tusimame, tusimame. Yaani hamjasikia nimesema tusimame? Tusimame. Alafu sema maneno haya nyuma yangu, sema I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation. Sema nimeshinda, nitashinda hata milele. Unaweza kuchukua mahali pako uweze kuketi. Karibuni nyote ambao mnanitazama kwa mtandao wa Facebook, mtandao wa YouTube na pia katika platform zingine zote ambazo mnanitazama kwazo. Jumapili iliyopita tulianza kujifundisha kuhusu kuokoka, injili ni nini. Tulianza kujifundisha what is the gospel. What is the gospel? Hapo ndipo tulianza kujifundisha ili uweze kuelewa injili ni nini. Na hivyo basi kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza. Leo nitaenda mbio kwa sababu masaa iko nyuma yetu na pia kuna vile moto umepungua katika recording yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 moja mstari wa 4 inasema mpaka 4 inasema, basi ndugu zangu na waalifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama. Paulo anawaambia wale watu wa kanisa la Wakorintho ya kwamba yeye anawahubiria injili ile ambayo walioipokea na katika hiyo injili ndiyo wanaweza kusimama. Tena anasema kwa hiyo mnaokolewa. Jumapili iliyopita tuliona injili iko na uwezo wa kukuokoa. Injili ndiyo imebeba uwezo wa kukuokoa. Injili ndiyo imebeba uwezo wa kukusimamisha. Na hivyo basi tukaweza kuona ya kwamba kama wewe hausimami wakati unapitia mambo, hausimami wakati ambapo kuna vitu unapitia hapa na pale, wakati huu ambao hausimami, ina maana ya kwamba wewe ile injili uisikia haina uwezo wa kukusimamisha. The gospel that you heard when you heard it, it didn't have the capacity to make you stand when there is temptations, where there is challenges of life. So the gospel has the power to release the power to make you stand when the temptations come, when the challenges comes. So then we said that gospel has the power to save you. Injili iko na uweza wa kukuokoa. It is in the inside the gospel you have the power to save you. Now we said that our gospel hii ambayo tunayozungumzia iliweza kutolewa pia na mitume. Kwa mfano kitabu cha Acts of Apostles, kitabu cha Acts of Apostles moja, Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 38. Kitabu cha Acts of Apostles, wacha tuanze 2 mstari wa 31. Maandiko inasema ya kwamba yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho wake haikuachwa kuzimu wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua. Kitabu cha Petero, kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 31. Maandiko inasema Petero anahubiri injili mara ya kwanza baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Petero anasema ya kwamba katika injili hii ambayo anayozungumza, anasema kuhusu habari. Jumapili tuliona ya kwamba injili ni habari njema. Na tukasema ya kwamba habari sio kile kinachoenda kutendeka, ila ni kile kimetendeka tayari. Na hivyo basi Peter aliposimama kuhubiri, maandiko inasema ya kwamba aliwahubiria habari za kufufuka kwake. Habari za kufufuka kwake. Kwa hivyo basi kama ni injili Petero alihubiri, alihubiri kuhusu ufufuo wa Kristo.
Alihubiri kuhusu kufufuka kwa Yesu, na hivyo basi anasema kwamba na mwili wa Kristo haukupata uharibifu. Hebu sikiza. Na sisi hakuona uharibifu, Yesu huyo alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, ameikimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kusikia. Wengine, anasema mstari huyo mwingine 38, tutendeje basi ndugu zetu? Petero akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake, sio kwa jina, kwa njia ya maji, batizwe kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Hivyo basi injili ambayo ni injili ya kweli inahubiri kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, na katika hiyo injili maandiko inasema imebeba message. Injili imebeba habari ya kwamba unapookoka unapata ondoleo la dhambi. So injili ambayo inakuambia ya kwamba bado wakati ulipookoka uko na dhambi zako za kutubu kila siku, hiyo sio injili. So injili ya kweli inasema ya kwamba umepata ondoleo la dhambi. So injili ya kweli unapookoka umepata ondoleo la nini? La dhambi. Na tukasema ya kwamba ondoleo ni kuondolewa kitu kutoka mahali pamoja mpaka mahali pengine. Hivyo basi tukaona ya kwamba kama wewe bado unazidi kutubu dhambi zako na unasema umeokoka, tukasema ya kwamba inawezekana uangalie ni nini ulioisikia wakati ulipookoka, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo vinaitwa injili. Mtu anakuja na kuwekelea mikono, labda anakutoa pepo, anakuambia hiyo ni injili. Injili ambayo ina uweza wa kukuondolea dhambi ni injili ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Haleluya! Lakini injili ya dini inakuambia kwamba kila wakati unapaswa kutubu dhambi. Ina maana ya kwamba wawatambui ya kwamba kufa kwa Yesu ndio kulileta mshahara wa dhambi. Hawatambui ya kwamba kuna kitu Yesu alifanya. Yesu alileta injili yake ya uzima wa milele. Yesu anasema hivi kitabu cha Mariko. Hebu turudi katika Yesu tumsikie anasemaje. Kitabu cha Mariko. Kitabu cha Mariko. Acha kwanza tusome kitabu cha Ibrania, kitabu cha Mathayo 28:19, 18, alafu tutasoma Marko 16 ili tuweze kufanya comparison. Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18. Alafu kitabu cha Marko 16:15. So Yesu akaja kwao akasema, nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 16:15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa pepo na kunena na lugha ni matunda ya injili. Hivyo basi hatuwezi geuza kutoa pepo kuwa injili. Hatuwezi geuza kuponya watu kuwa injili. Hizo ni vitu ambazo zinapatikana katika injili, kwa sababu inasema mkihubiri injili hizi zitawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Tena akasema ya kwamba alipotoka mlimani akawaambia, nimekuja, all authority and power I am given, nimepewa mamlaka juu ya nchi na mbinguni. Nani anayezungumza? Yesu. Anasema amepewa nini? Mamlaka.
Mbinguni na nini? Na duniani. Hivyo basi ile mamlaka aliyopewa akawaambia, chukueni, ninawapa mamlaka hayo. So hii inamaanishaje? Injili ya kweli ni ujumuishaji, amalgamation, ni ujumuishaji wa mbingu na nchi kuwa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya kweli inakueleza kuhusu mbingu na nchi Yesu amepewa mamlaka yake. Kwa hivyo ukihitaji mamlaka ambayo imewekwa juu ya nchi na mbinguni, iko ndani ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiwa ndani ya Yesu umepata mamlaka ambayo Yesu alipewa ya kuhusu juu mbinguni na duniani. Hii inamaanishaje? Kumbuka tulipokuangalia kuhusu kuokoka, tuliona ya kwamba yeyote aliyeko ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Sikiza, nataka unifuate kwa makini, tunaangalia injili ya kweli. Hivyo basi kama injili inasema uwe, ili uwe kiumbe kipya, new creature. If you want to be a new creature, you must be in Christ. Shout, I am in Christed. That is not shouting, that is talking. Shout, I am in Christed.
I am in Christ.
Sema mimi niko ndani ya Yesu.
Mimi niko ndani ya Yesu.
The true gospel shows you your state, your identity. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya kweli inakuonyesha where you are positioned in, what Jesus died, where you are and where you are now, and who you have become. Injili ya kweli inakuonyesha wewe ni nani na ni nini ulipewa na ni nani umekuwa. Kama hicho ni Kiswahili sanifu. Wakati ambapo ulipookoka umefanyika kuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Injili ya uongo inakwambia wakati ambapo umeokoka, anakwambia umefanyika kuwa Myahudi wa kiroho. Ukisikia mtu anakwambia wakati ulipookoka umefanyika Myahudi, huyo ni mtu haelewi injili ni nini. Kwa sababu hauwezi kuwa Myahudi kama haujazaliwa kwa asili kuwa Myahudi. Halo? Je, unaweza kuwa Mgiriama kama vile Lilian anaweza kuwa Lydia, anaweza kuwa Mgiriama wa kiroho? Linda, unaweza kuwa Mgiriama wa kiroho? Ha? So injili ya uongo inakwambia ulipookoka unakuwa Myahudi wa kiroho. Na rohoni hakuna Myahudi. Rohoni tunaitwa roho, tunaitwa spirit. Bwana Yesu asifiwe. So injili ya kweli inakwambia wakati ambapo ulipookoka kwa mujibu ya kitabu cha Warumi 8, umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. So anasema mamlaka nimepewa, chukueni, enendeni mkaihubiri injili. Injili gani? Ya kwamba mbinguni na nchi zote zinaamrishwa na Yesu. Halo? Sikiza, tega sikio. Injili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili sio injili. It's a false, hiyo ni injili ambayo hatukuambiwa tuhubiri. Yesu ametoka mlimani akawaambia, all power have been given to me. Now the authority about the earth and the heavens, it is with me. So go and preach about the gospel of the kingdom. Enenda mkahubiri injili ya nini? Ya kingdom. Which kingdom? Which kingdom? Yesu alipokuwa wanafundisha maombi aliwaambia, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Ufalme. So the true gospel, it is about the kingdom gospel. Hello? Injili ya kweli ni kuhusu ufalme. Sio ufalme utakaokuja, lakini ufalme ambao umekuja. Halo?
Bwana Yesu asifiwe. A believer is not in a business to look to go to heaven. Muumini hayuko katika biashara ya kwenda mbinguni. Muumini yuko mbinguni, ndio maanake yeye mwenyewe anaitwa akahubiri injili ya ufalme. Hauwezi kuwa unahubiri injili ya ufalme na wewe hauko ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. We are in the kingdom, and that's why we preach about the kingdom of heaven. And we don't become to be inheritor of the kingdom of heaven through preaching. Hatukui wana ndani ya ufalme kwa njia ya kuhubiri. Tunakuwa wana ndani ya ufalme kwa njia ya kuamini injili tuliyoisikia kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Are we here? Salimia jirani yako, muulize, are you here? Bwana Yesu asifiwe. All kingdom have been given to me. Now, take note. Chukua hii uweke kwa account yako. Chukua hii uweke kwa account. Kama unaandika, andika mahali. Kitabu cha Efeso 1 mstari wa 7. Yesu amewaambia kwamba the kingdom, the keys about kingdom of heaven and earth is now given to me. And the Bible says you are in Christ. Whoever who is in Christ, he is a new creature. Hiyo tulisoma nilipokuwa nawafundisha kuhusu wokovu. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17. Then he says ya kwamba kitabu cha Yohana wa kwanza 3 tuliyosoma, tukaona ya kwamba na yule aliyeko ndani ya Yesu hawezi kufanya dhambi. Hello? Do you remember? So now, what is in Jesus? Ni nini iko ndani ya Yesu? Waefeso 1 mstari wa 7 inasemaje? Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Katika Yesu Kristo aliyekuja akasema amepewa funguo na amepewa authority na power, akatupatia, akapea waumini wahubiri injili ya kingdom. Anasema ya kwamba yeye injili yake ina ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Any gospel that gives you false hope that you are going to be delivered and you are born again is a falsehood. Mtu yeyote anakuambia unaokombolewa, utakombolewa na umeokoka, ina maana ya kwamba haujaokoka, kwa sababu wokovu ni kukombolewa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kufanya nini? Kukombolewa. Salvation is not salvation without being forgiven. Number one. Kama unaandika, salvation is not salvation if you are not being forgiven. Number two, salvation is not salvation if you are not yet delivered. Number three, salvation is not salvation if you have not inherited the nature of God in you. Injili ya uzima wa milele inakuambia umesamehewa, inakuambia umekombolewa. Maandiko inasema kwa damu yake, sio kwa kucheka kwake, sio kwa jasho lake. Haleluya! Hatupati ukombozi kwa njia ya jasho la Yesu. Tunapata ukombozi kwa hatupati ukombozi kwa jasho la Yesu, bali tunapata ukombozi kwa damu yake. Hatupati ukombozi kwa njia ya kufunga kwa Yesu, lakini tunapata ukombozi kwa njia ya kufa kwake. Praise the living God. So ndani ya Yesu tumepata ukombozi wa milele. Maandiko inasema kwa damu yako tunao. Shout tunao. Sema tunao. Jina tunao inasema uko nayo sasa ama utaenda kuwa nayo. So injili ya kweli inakuzungumzia kuhusu kile kitu kimefanyika na sio kile kitaenda kufanyika. Hello? Are you here? Uulize jirani yako, are you here?
The true gospel, it is not in future tense, but in past tense. Are we here? Linda, are we here? The true gospel is not in futuristic tense, but in what? Past tense. What Christ has done for you, not what he is going to do for you. Are we here? Now, any man who tells you that he is going to do, mimi naona Mungu anaenda kukutendea, anaenda kukuinua, anaenda kukuponya, anaenda, anaenda, muulize anaenda wapi? Halo? Kwa sababu yeye anasema ashakupatia robo zaka. Amekupatia nini? Ukombozi tayari. Haleluya. Wakati tunapohubiri Injili, tunahubiri kuhusu kitu ambacho kimemalizika. Hebu sikiza. Anasema ya kwamba, yani, auletao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema. So injili ya kweli inakuhubiria umesamehewa, sio kwa njia ya kuomba kwako msamaha kila siku, lakini kwa njia ya nini? Sikiza. Msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema. Hello? So the true gospel is about forgiveness of sin in Christ, not in your prayer of forgiveness. It doesn't matter how many sins you have done. Oh, riba. Haijalishi wewe umefanya dhambi kiasi gani. Haijalishi unavuta bangi msokoto ngapi kwa siku. Haijalishi wewe mwenyewe unafanya wakahaba na wanaume wangapi. Haijalishi wewe unafanya nini na kwa wakati gani. Kile kinacholishi, je, unaamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako msalabani miaka 2000 iliyopita? Ndio anasema ukiamini hivyo, aaminie na abatizwe. Unapoamini, maandiko inasema endeni muhubiri injili hii na aaminie abatizwe. Ina maana ya kwamba una katika kuamini ndiko kunabatizwa. You are being baptized in Christ in the knowledge of him. Unabatizwa ndani ya Kristo katika kumjua yeye. Hallelujah. Are we here? Is this thing working? Hallelujah. Now, sikiza. Kitabu cha Efeso 1:7 ndio tuko. Now, this one you have to listen very careful. Now, Bible says, yani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumuisha vitu vyote katika Kristo. Amejumuisha vitu vingapi? Vitu vyote inamaanisha the heavens, what is in the heavens and what is in what? Earth. Zote zimejumuishwa ndani ya nani? Hebu sikiza. Vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Hallelujah. Wakati naambia endeni muhubiri injili ya kingdom, anawaambia kwamba hiyo kingdom, I am the author, I am the creator, I am the originator. Anawaambia kwamba nendeni muhubiri kuhusu this kingdom of heaven. Anawaambia ya kwamba hii kingdom ni mimi nimeibeba. I am the backbone of the kingdom of God. Without me, there is no kingdom. Without Jesus, there is no kingdom. Why? Because the kingdom of God, it is in the DNA of God deity. And the God deity, it is in Christ. And in Christ, we are called to be joined together with him as the church, and he is the head of the church. Praise the living God. Yesu ndiye kichwa cha kanisa. I'm telling you, you have to be very careful today, because there is something that I want to teach you today. Come here, my brother. So the Bible says Jesus, he has given everything in him. What is in heaven and in earth, it is all in Christ.
Praise the living God. All in who? In Christ. Are we here? Then he says that even if it is the kingdom is in Christ. Are we here? In Christ. Now, listen to this. And you are also joined together in. Why? It is in Christ you acquired the new nature that you have. It is where? In Christ. Praise the living God.
Yes.
So you acquired the true nature of God, the deity of God. You acquired the spiritual, the supernatural being of God in Christ. Praise the living God.
Amen.
Ulipata kuitwa mwana, kuitwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Na ndani ya Kristo vitu vyote vya mbinguni, vitu vyote vya duniani viko ndani ya Kristo. Na wewe uko ndani ya Kristo. Na Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Now, if Jesus is the head of the church, where are you? In him. So if you are in him, where he is, it is where you are. Praise the living God. So where is Jesus? He is seated in the heavenlies. Ameketi katika kiti cha enzi mbinguni. So when he is seated, you are seated together with him. Praise the living God.
Amen.
Are we here? I told you you have to be very careful today. Now, can this body walk without the head?
No.
Can this body walk without the head?
No.
And Jesus is the head. So when you go to sleep, do you leave your head in the table room and you go with the other parts in the bedroom?
No.
What do you do? You go with your head. Are we together?
Yes.
Praise the living God.
Amen.
So if you go with your head, this means where the head is, it is where you are. So if Jesus is in heaven, you are in heaven together with him. So if you are together with him in heaven, you don't go to heaven because you are already there. Praise the living God.
Amen.
Are we here?
Yes.
Are we here?
Yes.
Shout amen if you are here. So where is Jesus seated? In heaven. Where are you? In Christ. No. Where are you? In Christ. Where is Christ? So where he is, you are. Praise the living God. So any gospel that tells you you are going to heaven, it is a crooked gospel. Injili yoyote inayokuambia kwamba unaenda mbinguni ni injili kiporo. Bwana Yesu asifiwe. Ni injili kiporo. Kwa nini? Kuokoka ni kuamini ya kwamba mahali Yesu alipo ndipo wewe ulipo. Because he is the head of the church. And you are the church. The church is not this building we are building. The church is you, which this building that Jesus builded there at the cross for him to dwell in you. Are we here? So injili yoyote inakwambia unaenda mbinguni ni injili kipo uhorwe. Hello? No. Vitu vyote vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo.
Now, let us go to the book of Colossians 1 verses number 12 to 16. Hello? Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 12. Umefika hapo? Yeah. Kitabu gani hiyo? Colossians 1 verses number 12. Remember verses number 13 tulisoma last month, last degree katika fundisho la kuokoka, na tukaona you are transferred from the kingdom of darkness to the kingdom of the light. So therefore, if you are builded in Christ, this means you have no sin to confess. Kama uko ndani ya Yesu hauna dhambi za kutubu, kwa sababu ndani ya Yesu hakuna dhambi. So in the book of Colossians 1, the book of Colossians 1 verses number 12, I'll read my Bible, which is English Bible. Giving thanks unto the Father, which he hath made us to meet partakers of the inheritance of the saints. Tumeitwa kuwa warithi. Kiswahili inasema warithi wa nini? Wa ufalme, urithi wa partakers, hey, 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 of the inheritance of the saint. Tumefanyika kuwa warithi wa kuitwa watakatifu wa nuru. Hello? The book of Colossians 1 verses number 12. Are you there? Yes. Verse number 13. Who had delivered us from the power of darkness and have translated us into the kingdom of the dear Son. Hiyo tulisoma. 14 now. In whom. Ah, I love that. Napenda hiyo. Dani, come back here, sir. Come back here. Wait. Come back here. In whom. Nani amefika kitabu cha Wakolosai? Ha?
Ambaye katika yeye.
Ambaye in whom, katika ndani yake. Remember, listen to this. Epistles, acha nizungumze Kiswahili. Vitabu vya nyaraka za Paulo ni Mungu anamfunulia Paulo kile aliona msalabani Yesu alipokuwa anakufa. Vitabu vinne vya Injili, Matthew, Marko, Luka na Yohana, zinazungumzia kile mwanadamu aliona. Na hivyo basi kuelewa Injili unaangalia na jicho ya kile Mungu aliona, kwa sababu yeye ndiye Mungu mwenye Injili. Hallelujah. So inasema in whom we have, shout that, in whom we have, not I, but we are many. Praise the living God. You as the saint, you already have. Is that tense futuristic or past tense or present? We have. Now, we already have. So it says, in him we have. Then he says, we have what? We have what? We have what? We have what? So we are not going to be redeemed. We are already redeemed. Praise the living God. In whom we have redemption through what? His blood. The gospel is about the blood of Jesus that redeemed man from sin. Injili ni kuhusu injili ya Yesu, kuhusu damu ya Yesu iliyomkomboa mwanadamu kutoka kwenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. We will come to do, tutakuja kujifundisha what is the meaning or deeper meaning of the word redeem. But redeeming, it is when you are bought back. Kama wale hapa Mombasa kulikuwa kuna deal na mambo ya kuuza wafungwa wale wajakazi. Wakati ulikuwa unataka kumnunua mjakazi aje kwako, you redeem him with some cash. Hello? Are we here? Eh? So this is Jesus. Huh? All eyes to his to face here. This is Jesus. You are in him. So the reason why you are redeemed is because you are in Christ. Not because you prayed. Hallelujah. Si kwa sababu ulifanya nini? Uliomba. Halo? Halo? Si kwa sababu ulifanya nini? Uliomba. Now, listen to this. Listen to this. Ngoja, usirudi kaka, usirudi. Mpaka nikupatie ruhusa ya kurudi. Imeisha battery. I think imeisha moto. Now, listen to this. Aha. In him we have redemption through his blood, even the forgiveness of sin. The gospel of God ama injili inakupatia kuelewa umesamehewa dhambi zako. Namba 2, umekombolewa kutoka kwenye sehemu ya hatari. Namba 3, umeshaingia mbinguni. Wewe ushaingia mbinguni. Sema I'm in heaven. Sema I'm in heaven reigning. Niko ndani ya niko mbinguni natawala.
Niko mbinguni natawala.
Bwana, kwani hujaamini? Eh? Kurudi kwa Yesu mara ya pili hakutakuja kutupeleka mbinguni, ila itakuja kutusaidia kutolewa mwili wa kufa, kwa sababu mwili huu hautaingia mbinguni, kwa sababu ni mwili wa kibinadamu. Tutabadilishwa tupewe miili isiyo ya kufa. Wakati ambapo maandiko inasema umeingia mbinguni katika injili, ina maana gani? In the spirit realm, you are already in heaven, seated together with Christ in heaven. Hello? Then it says, listen to this. In whom we have the redemption. Then verse 16, for by whom, oh sorry, for by him were all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things. How many? All. How many?
All.
Vitu vyote. Nani yako na Kiswahili? Nani na Kiswahili? Soma 1:16.
Basi mtu asiyewahukumu ninyi.
Ngoja, hiyo sio hiyo. Wakolosai 1:16. Soma 1:16.
Kwa kuwa katika yeye,
Kwa kuwa katika nani? Nani? Nani?
Yesu.
Katika nani? Yeye. Aha.
Vitu vyote viliumbwa vilivyo mbinguni.
So, who created the heavens and earth?
Na vilivyo.
Goja, goja, goja. Nani aliumba mbingu na nchi?
Yesu.
Yeah? Yesu. Umesikia? Huh? So anyone who tells you Jesus is not God ni mtu ambaye haelewi. Ama linda Biblia yako inasemaje? 16.
Through his power, all things were made, things in heaven and on earth.
Aha. Aha. So when he says through his power, who? Whose power? Unaangalia hapo nyuma ilikuwa inazungumzia kuhusu Yesu. Okay?
From verse 12 inazungumzia kuhusu Yesu, sawa? So now through his power he created what? Read again.
Things seen
Things seen
and unseen, All powers, authorities, lords, and rulers.
and unseen. All powers, authorities, And rulers.
All things were made through Christ and
Oh, come here, come here, come here. All things. What is all? Wewe nyinyi mnaongea mnasikiza kweli? Maandiko inasema all what? Things were created for Christ
and Christ.
And Christ. So anything that was created, whether principality, dominion, or power, it was created for Christ and for Him only. So because it is in Him you are hidden. Ni ndani ya Yesu umefichwa. Umenielewa? Now, listen to this. Listen to this. If the heavens were created for him and for him and by him for him, this means verse 17 read. Wait. Verse 17 read.
He was therefore anything was made, and all things continue because of him.
And all what?
Things.
They continue because of who?
Him.
Which are where and where? In heaven and earth, unseen and seen. All continue because of him, Christ. So anyone who rejects Christ rejects life. Yeyote ambaye anamkataa Yesu anakataa uhai na vitu vyote ambavyo amepewa. Bwana Yesu asifiwe. The reason why you need to know who you are is because you are already in heaven. Are you here? Now listen to this. All dominions were created for him and because of him. So anything that says that you are going to heaven, okay, let me ask you, are you going to heaven or you are in heaven? Where the head is. So the head is Christ and you are the body. So you cannot say you are not heaven and Christ is the head of the church and he is in heaven. Are we here? So we are not going to heaven, but we are already where? In heaven. So kuna watu wanakuambia uzeni mali yenu, Yesu anakuja kesho, Yesu anakuja kesho, mnauza mali yenu. Watu wengine walioga wakachimba mpaka vichimo. It is lack of understanding of the Bible. God, he is called, Jesus is called God with us, not God who will be with us. Umenielewa?
Yes.
So we have God now, we are in heaven now, we are forgiven now, and we have eternal life now, and we are already delivered now. But in the second coming of Jesus, we will deal with humanity, mwili. Are you here?
Yes.
The reason why you cannot see Jesus face to face is because you have the worldly body. Umenielewa? Ile kitu ambacho kinafanya huwezi kumwona Yesu sura kwa sura, uso kwa uso, ni kwa sababu uko na nini? Na mwili wa kibinadamu. Na wakati Yesu alifufuka, hakufufuka na mwili wa kibinadamu, ila wa nini? Wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now listen to this. Listen to this. Listen to this. This one you will love it. Now listen to this. I want to wind up, but before I wind up, I want you to read this. The book of Romans 10 verse 9. Kwa sababu ukimkiri 10 verse 9 in the book of Romans.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Haijasema ukimkiri Bwana Yesu amekupatia gari na kukujengea nyumba na kukupa pesa utapata wokovu. Hapana, imesema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utaokoka. Yaani maandiko inazungumzia kwamba kuhusu kufufuka kwake. Ukiamini Yesu alikufa, injili ni kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Sio kuhusu gari, sio kuhusu pesa, sio kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili, sio kuhusu pepo, sio kuhusu kuponywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuponywa, kutolewa pepo na vitu kama vile ni vitu vinaitwa an addition.
Wakati ambapo unapohubiri injili unaongezewa hizo. Unapohubiri injili watu wanafunguliwa kutoka kwa pepo kwa injili ya kweli, na unapofunguliwa pepo kwa injili ya kweli haiwezi kurudi tena kwako. Unazaliwa kuwa na maumbile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
So the gospel or the true gospel ni ujumuishaji wa mbinguni na duniani ndani ya Yesu,
mahali wewe upo. So wewe uko ndani ya Yesu. Sema I'm in Christ. Another verse for you. Sikiza hii. Kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 7.
Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili.
Sema mimi niko na akili.
Atakupa akili mambo yote, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu
na uzao wa Daudi kama inenavyo injili yangu.
Timotheo anaelezewa na Paulo kuhusu injili ya kweli, kuhusu ufufuo. Timotheo wa pili 2:7 anasema, anasisitiza ya kwamba kuhusu injili yangu Paulo inanena kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu, sio kuhusu kupata pesa na kupata gari na nyumba.
Hello? The true gospel, it is not about material things, but about eternal life, forgiveness of sin in Christ. Hello? Now, anasema sikiza, Timotheo wa pili 2 mstari wa 7.
lakini
Nami katika hiyo nimeteswa kwa kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Ndio nikawaambia siku ile, injili na kanisa haifungwi. Hakuna mtu anaweza funga kanisa kwa sababu
yeye neno lake halifungwi. Kwa ajili ya hilo na mstahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili nao wao
waupate wokovu ule ulio katika Yesu.
The gospel preaches about salvation
that is in Christ. Injili ya kweli inahubiri kuhusu wokovu ambao uko ndani ya Yesu. Uko ndani ya nini? Ya Yesu.
Wewe uko ndani ya Yesu. Sikiza. Kanisa siyo nyumba la kusaidia watu na kuwaandaa kwenda mbinguni. I am marching to Zion,
beautiful, beautiful Zion,
marching to Zion. The believer does not march to Zion. A believer is already in the Zion city,
in Christ. Hata msiposema ameni, Biblia inabaki kuwa vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hatuendi mbinguni, tuko mbinguni. Kurudi kwa Yesu ni kutoa mwili wa kufa, kumezwa na ule usio wa kufa, ili upate uhalisia
wa mbinguni yenyewe. Haleluya.
Hauwezi kuexperience uhalisia wa mbinguni kwa njia ya mwili wa kibinadamu, kwa sababu mwili wa kibinadamu umetengenezwa kwa vitu za kuonekana. Ukitaka kuexperience mambo ya mbinguni na ukuu wake, unavaa mwili usio wa kufa. Na hiyo ndio maanake Yesu atarudi atupe mwili usio wa kufa, ndio tuweze kupata uhalisia wa mbinguni yenyewe.
Hallelujah.
Amen.
So, any gospel that tells you you are going to heaven is a crooked gospel. It is a pseudo gospel. It's a what? Pseudo what? Gospel. So, watu wengi wamenyang'anywa sana na hii njia ya kuambiwa Yesu anarudi kesho, tunaenda mbinguni kesho, jiandae. Watu wanaishi na fear. Watu wengine wanakuambia wanaona Yesu anakuja. So many people are intimidated by heaven and hell. Listen, hell is the reality and heaven also is real. Hell is real and heaven is real. But we are not going to heaven that time. We are already in heaven right now. Hallelujah. And that's why we are ambassadors of Christ in this earth. Ambassador wa Marekani katika nchi ya Kenya anapaswa kuwa ametoka Marekani ama Kenya?
Ametoka Marekani.
Ah?
Ametoka Marekani.
Ambassador wa Marekani hapa Kenya ametoka Marekani ama amezaliwa Marekani? Amezaliwa hapa Kenya.
Marekani.
So you are ambassador of Christ of heaven because you are born there. Umezaliwa pale through the blood of Jesus. Are we here? So you have to get that in your head. You have to get that in where? In your head. Another thing, John 17 verses 3 to 4. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Injili ya milele, mtumishi hauwezi kwenda na hatujamaliza kuhubiri. That is bad manners. Yeah. Injili ya milele haikuelezei kuhusu uzima utakaopata. Injili ya milele inakuelezea kuhusu uzima wa milele ambao umeupata. Are we here? Ah? Mimi nitakulipia pikipiki, rudi ukae pale. You sit down there. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. When you become a son in the kingdom, you become responsible. Hallelujah.
Amen.
Wakati ambapo umeitwa mwana katika kingdom yake, unapaswa kuwa responsible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are not called in the kingdom to be careless sons. We are called in the kingdom to be responsible what? Sons. Bwana Yesu asifiwe. Now listen to this. Because I am not far off to end up, to wind up these teachings. Na uzima wa milele ndio huu wakujue. Eternal life, it is in the knowledge of the Son. Injili ya kweli unahubiriwa kuhusu uzima ulioko ndani ya mwana kwa njia ya kujua, na sio uzima wa milele unaoletwa na matendo yako ya dini. Umenielewa? Uzima wa milele ni hii ndiyo ulinituma nifanye, wakujue wewe na mwana wa Mungu uliyemtuma. Uzima wa milele ndio huu. The gospel of the kingdom supplies eternal life. Injili ya milele inatoa uzima wa milele, sio uzima unaoisha. Then he says it is knowledge. Wokovu ni njia ya kujua injili ya kweli. They know, wakujue wewe. Nani amefika pale kitabu cha Yohana 17:3? Ha?
Amen.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. The eternal life, it is in the knowledge of the Son.
And no, to know the knowledge, to know the Son, it is to know where you are, it is to know your identity. Why? Because it is in the Son all things in heaven and earth, things they consist in Christ. John 17 verses 3 and to 4. Now, this is it is my instruction to you. Hii ni ujumbe wangu siku ya leo kwako. Injili ya kuelezwa vile kitu kitafanyika. It is a change of goalpost. Religion changes the goalpost. Are we here? Religion changes the goalpost. Inaitoa mbele, inairegesha nyuma. Inakuambia kesho itafanyika, lakini ishafanyika tayari. Umenielewa? So habari ni habari njema kwa sababu imefanyika. Bwana Yesu asifiwe. One day you will come to understand what I do teach here. That day you will be very serious. Yeah. That day you will be keen listening. One day, when you will know what I do teach you here, that day it is the day hata hautataka mtu ambaye akudisturb kusikiza. There are people who are downloading these videos and they are calling me. Wananiambia, I'm listening to you with my family. Wanaweka wanasikiza. And you are here listening to me when you are joking. Praise the living God.
Amen.
The gospel of eternal life, it is about Christ, whom in him we have received everything, heaven inclusive, life inclusive, forgiveness of sin inclusive, eternal life inclusive. Praise the living God.
Amen.
Now, listen to this. 1 Timothy 6 verses 3. Then we'll jump to 8 to 9. Then we'll jump to 12. So, if you are a good student, go and read the book of 1 Timothy 6 yote. You will get the revelation. Now, I've just selected few verses from that book. Book of 1 Timothy 6 verses 3 to 11 or to 12. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima wa Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, ila tukiwa na chakula na nguo tutaharidhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Bali wewe mtu wa upole, piga vita vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anawaambia ya kwamba wale watu ambao wanafundisha watu kuhusu tamaa za vitu za duniani hujipata katika matatizo ya kuingiza ujanja kwenye Injili. Anasema wanaleta tamaa zao katika Injili. Tamaa kama zipi? Mchungaji kama mimi nimekaa na wewe hapa na ninaona hutoi sadaka vizuri, ninaanza kukuprintia stickers, ninakuuzia ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hii stika ukiweka kwako kwa mlango itakusaidia mapepo yasiingie kwa nyumba. Ama ninakuletea maji, nakwambia ninakuuzia maji ili hii maji ukaweke kwa duka yako, kwa nyumba yako, ama mahali popote utakapo, itakuzuia vitu fulani. Wanaingia katika ujanja. Maandiko inasema mafundisho haya yao. Kama ningekuwa wewe Linda, ningekuwa nimefungua hiyo Biblia. Hii aya ninayosoma ni aya muhimu sana.
First Timothy
First Timothy verse 6, chapter 6 verses 3, 8, 9 to 12. When you come with your Bible, make sure what I read, you confirm what I read in your Bible. That is to become a responsible son. How are you going to teach others if you have not confirmed what I'm saying here? Praise the living God.
Amen.
Now listen to this. Now listen to this. Now listen to this. Praise the living God. Hallelujah. All right. Now listen to this. Watu hawa wanajiingiza katika tamaa za mwili.
Wanajiingiza katika tamaa zao wenyewe. Tamaa. Inasema hivi ya kwamba lakini hao watakaokuwa na mali, hao watu wanaokuwa na tamaa za kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana. Hao ndio wanakuambia njoo nikufungulie, uko na nyota yako ilipotea. Njoo uuziwe maji, njoo uuziwe uteo, njoo uuziwe leso, handkerchief, ili wapate pesa, kwa sababu wao wana tamaa ya kupata pesa. Halo?
Amen.
Hiyo sio injili. Mtu yeyote ambaye kupatia maji ukaweke kwa duka yako, mafuta ya anointing oil, anakuambia hiyo ni injili. Hiyo pia ni injili kiporo. Ni injili nini? Kiporo. So, the real gospel teaches you about what? Now listen to part 8, last part of it. Anaambia piga vita vizuri vya imani, shika uzima wa milele ulioitiwa ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi. Hii aya watu wengine huweka kwa mazishi. Tumepiga vita vizuri vya imani, amemaliza kazi. Kupiga vita vizuri vya imani ni wakati unahubiri injili ya uzima wa milele. Wengine wanaandikiwa wamepiga vita vya imani na hata hiyo imani wamekufa bila. Hello? So the gospel of grace, the gospel of the righteousness, the gospel of forgiveness of sin, the gospel of the death, the burial and the resurrection of Christ, that is the true gospel that we need to preach to humanity. Bwana Yesu asifiwe. Now, friends, as I am winding up I want you to do something. I want you to rethink. Nataka uanze kujifikiria. Je, mimi kweli nilisikia injili ama nilisikia kiporo? Halo? Sikiza, injili kiporo utarudi nyuma kwa sababu haina uwezo wa kukuokoa. Injili kiporo utatubu dhambi kila siku. Kwa nini? Haina uwezo wa kukusamehe dhambi. Injili kiporo itakwambia ukatolewe pepo kila wakati, deliverance, wanaita deliverance ya kutolewa pepo, kwa sababu haina uwezo wa kukuokoa. Lakini injili ya kweli inakupa uzima wa milele, msamaha wa dhambi, unapatiwa katika akaunti ya neema hii unapewa pia kutakaswa, unapewa kuoshwa, unapewa kukubalika na unapatiwa kuitwa mwana katika kingdom ya Yesu. Unaitwa mrithi pamoja na Yesu. Haleluya. Hebu simama na miguu yako. Inasema unaitwa mrithi pamoja. Union. Yani wewe ni mrithi pamoja na Yesu. Haleluya. Mrithi pamoja na Yesu. Kile Yesu amerithi ndicho umerithi. Sema amen. Kile Yesu amerithi wewe umerithi. Kile ambacho mahali Yesu alipo ndipo wewe ulipo. Mtu asikudanganye uko na pepo watakuja kwako. Eti kwa sababu unasinzia kanisani labda, ama labda wewe mwenyewe ukikuja kanisani wakuja kuchelewa, unaambiwa kwamba uko na pepo ya usingizi, uko na pepo ya kuchelewa. Hiyo ni ufundishe mwili wako kutii maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Tuweze kuimba wimbo moja alafu tuweze kuomba. Nani anatuombea leo? Ha? Haya. Father, we thank you because of what you have done. Thank you because in you we have the redemption of sin, from sin, and now we have received forgiveness of sin. Thank you, Father, because we are righteous in you. Ni katika injili yako tunaambiwa tumetakasika. Tunaitwa ya kwamba sisi ni wana. Haleluya. Tunaitwa ya kwamba sisi ni wana. Sisi umetufanya kuwa wana katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako Yesu Kristo umetuinua, umetufanya kufanana na wewe, umetuita warithi pamoja na wewe. Hivyo basi Yesu, tunapoendelea, tunaomba ya kwamba uzidi kutufungua mawazo, kutufungua akili zetu, tuweze kukuona kama vile ulivyo. Asante Yesu Kristo kwa ajili wewe umetufanya tufanane na wewe. Mtoto wako ana mguu unauma. Injili hii unasema injili ina nguvu ya kuponya. Na kuomba Yesu Kristo, mguu huu ambao huwa unauma, ambao huwa unauma, ukapokea uponyaji katika jina la Yesu. Hatuwezi kusema ya kwamba sisi ni wana, tumepokea ufalme na mwili unatusumbua. Tumekataa katika jina la Yesu. Tunatangazia uponyaji miguu hii, mwili huu, na tunatangaza kwamba sisi tumerecover katika jina la Yesu. Mtoto wako huyu amerecover mguu huu. Mtoto wako huyu ambao ana matatizo labda hapa na pale yameisha katika jina la Yesu. Kwa sababu wewe unasema ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatoa mzigo, unapumzisha watu mizigo. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya ibada ya siku ya leo na watu wote ambao walikuwa wamehudhuria, wabariki mahali popote walipo. Yule ambaye anatazama, yule ambaye yuko hapa na ako nyumbani majirani, tunawaombea baraka. Anyone who is under my voice, I decree and declare life is their portion in the name of Jesus. I uproot anything that is not of God in their life, any opposition in their life, I go against it in the name of Jesus Christ. Thank you, Father. As we continue to dig deeper this word, give us revelation, utterance, peace. In the name of Jesus, we pray and believe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.